Mgeni rasmi, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Pengine una expect kitu gani katika michuano hii?
Na wajua Mchenga, Mudi Mchenga huwa hana jambo dogo. Yes, na Dar es Salaam ndio kitovu, sisi ndio kioo cha mchezo wa basketball Tanzania. Mimi na expect mchezo mzuri sana wenye ushindani mkubwa na burudani nzuri sana. Tutaenjoy sana na mashabiki wote wataenjoy sana waliopo hapa na ambao wanatufuatilia online wataenjoy sana mchezo.
Na chama lako liko limeshiriki hapa?
Mimi ni mwenyekiti wa basketball Dar es Salaam, hao wote ni vijana wangu, ni wa kwangu. Kwa hiyo mwenye ujuzi atakayecheza vizuri, aliyejiandaa vizuri atakuwa mshindi.
Ni timu za mastaa, pengine kuna mastaa ambao wamejiorganize, unadhani watafanya vizuri?
Wote wana vipaji na wako vizuri. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri na tutaenjoy, yes.
Cha kuzungumza pengine na mashabiki wa basketball kutoka kote hapa nchini Tanzania katika michuano hii.
Kwanza nisiwe mchoyo wa fadhila, niwapongeze sana Mchenga Basketball kwa kuandaa hii mashindano haya. Tournament kama hizi ni nzuri kwa sababu kawaida kabla ligi haijaanza ya mkoa wa Dar es Salaam huwa kunakuwa kuna mechi za kirafiki, games za kirafiki baina ya timu na timu, lakini tunamshukuru Mchenga pamoja na management yote ya Mchenga kuweza kuandaa hii. Ni sehemu ya maandalizi. Sisi tunaichukulia kama sisi Basketball Dar es Salaam tunachukulia kama ni sehemu ya maandalizi, wanajinoa na timu zile ambazo zimesajili wachezaji kutoka sehemu mbalimbali, wanaona kama una wachezaji mpya unaweza kuona kwamba mchezaji wangu ambaye nimemsajili ana uwezo kiasi gani, kwa sababu anakutana na mastaa kutoka timu mbalimbali.
Basi nikuwatakia kuenjoy katika ligi hii.
Asante sana.
Asante sana.